So much in my turn. Ambassador, your presence here means a lot today. It means a lot to the relationship between our two countries, but more so our working relationship. Nakushukuru sana. Welcome home. Dear colleagues and our invited guests, we are today celebrating Tanzanian culture, which is diverse in nature as it is a combination of about 120 tribes with different languages and dialects, but brought together by a common language, Kiswahili.
Okay. Father.
Mtuambie kwanza mechi ya leo unaionaje?
Bana mechi ilikuwa nzuri sana, tumefurahi kuchukua ubingwa Antwerp.
Na hii event kwa ujumla.
Kwa hiyo tunatamaa mwakani tutajipanga vizuri zaidi kuendeleza ubingwa wetu.
Kocha refa, hem tuambie kwanza unaonaje hii mechi ya leo?
Mechi ya leo kweli Antwerp walikuwa wanahitaji kuchukua kikombe. Wanaitwa nini ki no. Wanastahiki kuchukua kikombe.
Walikuwa wanastahili.
Yeah. So Burundi Antwerp wamefanya foul, refa amewapendelea sana.
Ikisha katika timu ilikuwa inastahili ya kupewa fair play.
Wanakurekodi.
No, timu ilikuwa inastahili kupewa fair play. Hawa wachezaji wa Holland hao. Ndio. Mmewafunga, hawajafanya reaction, hawajapigana, still wakakufungeni bao mbili. Ikisha na refa pia akavunja mpira, time wazijesha. Hebu bado dakika 4 mpira kauvunja. Kwani kauvunja?
Ngoja kwanza, ngoja, rudi.
Eba, mimi ndo mzungu wa wiki. Yes, leo hii ndo nimekuja kwenye hii party na nimekutana na watu sijakutana nao miaka mingi sana yani, na watu wote yani wame appreciate na wamenihagi, yes, kwa maisha yani, kwa maisha yangu yani na wanasema da, tumekumisi miaka kibao.